Na Hawa alifanya nini, watu wa Mungu? Eh? Alikula. Jamani sweetie, kwa hiyo unataka mimi nife peke yangu? Kwa hiyo unataka mimi nife peke yangu? Kwa hiyo wewe uli kweli? Unajua mimi nitakufa afu utabaki peke yako. Basi lete tu mke wangu nile. Akala, naona sasa tunaponzeka. Lakini si hivyo tu. Nenda kamuulize Samson. Wanawake walimfanya nini? Kuna watu wanadharau wanawake. Jioni ya leo nataka nikusaidie. Mwanamke sio vile unavyomfikiria wewe. Mwanamke ni kiumbe wa pekee sana. Yesu ametufia, ametupa karama wote, si ndio? Na sisi wote ni wanadamu. Ila nikirudi kwa Urio, siko sawa na yeye. Sawa eh? Sasa ukimchukua Samson alikula. Lakini Biblia inaandika habari za Sulemani ya kwamba ni mwanadamu pekee aliyekuwa na hekima na busara, ukimwondoa Bwana Yesu alipoishi kama mwanadamu. Lakini Biblia inaandika katika Wafalme wa Kwanza 11, wanawake walifanya nini? Walimgeuza moyo. Alafu wewe leo dhambi imekutafuna, unacheza na mwanamke. Wewe umebakisha nini? Usimchukulie mwanamke vile unamchukulia. Ana kitu cha pekee. Wanaume na wanawake tumeumbwa ili tusaidiane kwenda mbinguni pamoja. Mke na mume, huyu ameumbwa hivi, huyu ameumbwa hivi, kusudi lake ili tukamilishane, tusaidiane kwenda mbinguni. Kwa hiyo mwanamke, una uwezo wa kulinda ndoa yako. Ndoa ikivunjika, mwanamke unahusika. Mwanamke kama hataki ndoa ivunjike, haitavunjika, watu wa Mungu, haivunjiki. Lakini leo katika kizazi hiki ni cha ajabu, wanawake huwa ndio wa kwanza. Mimi nimeshindwa, kama ndio hivyo naondoka. Hivi baada ya kuolewa kwetu ni wapi? Baada ya wewe kuolewa kwenu ni wapi? Tulisema kwamba sisi wanawake ni wamishonari. Missionari unaondoka kwenda wapi? Kaa usaidie mume wako. Kwa hiyo wanawake wenzangu huko mnaonitazama mbali, ile tabia ya kuwashutumu waume kwamba mume wangu ana tabia mbaya, mume wangu yuko hivi, wewe ni msaidizi, umefanya nini? Kuna mahali haujakaa sawa, rudi kaa sawa, jitafakari unachofanya hapo nyumbani. Usaidizi mwingine, Mungu anamtazamia mwanamke amsaidie mumewe kudumu kuwa rafiki wa Mungu. Mama yetu Hawa alishindwa. Siku moja jioni, wakati wa kupunga, Biblia inasema Mungu amewatembelea, anaangalia pale wanapokutana hawapo. Adamu, Adamu, anasema nimejificha. Huyu msaidizi aliharibu uhusiano. Na ili uelewe ushawishi wa mwanamke iko hivi, anza kufuatilia. Unaweza ukakuta kijana yuko very active kanisani, anapooa anaanza kurudi nyuma kanisani. Kama alikuwa anaenda saa 2 darasa la walimu, anakuja saa 3, baadaye saa 4, baadaye unajua kinachotokea ni yule aliyekuja msaidizi. Lakini kuna mwanaume kijana ambaye hata hajulikani yani kanisani, lakini alipooa anawahi, anafanya hivi, kanisa linamuona, linampa na kazi. Tofauti yao nini? Ni hawa wasaidizi. Tumeumbwa kuwa wasaidizi wanawake. Usijichukulie duni, na hii haina uhusiano na kusoma shule za duniani, haina uhusiano. Mradi umeumbwa mwanamke, Mungu amekuheshimisha, amekupa uwezo. Saidia mume wako mwende mbinguni, saidia watoto wako. Mama, saidia watoto. Kuna wamama wamezoea maneno haya, wewe baba yako akirudi shauri yako. Hayo sio maneno ya mama. Mama yeye ni mlezi. Usisahau kwamba na mume wako naye ni mtoto wako, unamlea. Wanaume wanabisha. Ngoja nikwambie kwa nini wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto kwa sababu wale wageni wetu waliozaliwa nyumbani wote wataondoka, wewe unabaki tu. Si unaona wewe unaniambiaga njaa inauma? Si unaona nakufuliaga nguo? Si ndio watoto wanafanywa hivyo? Si unaona hata nakubembelezaga kula basi kidogo ndio uende? Si mtoto wangu wewe? Watoto wetu hawa. Kwa hiyo mama huyu naye ni mtoto wako mkubwa, mtoto ambaye hakui. Yaani wengine wanakuwa wanaondoka, mwenyewe kabaki hapo hapo na anakaa.
Ni faraja. Sikia nikwambie, haya mambo tunayojifunza hapa, daktari anatufundisha habari ya ugonjwa wa nini? Afya ya akili. Ikiwa ndoa yako si njema kule nyumbani, mtapata hiyo shida. Ikiwa baba uchumi umeyumba na mama hamsaidii, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke anapaswa kusaidia mume wake ili wainuke kiuchumi. Huyo ni mwanamke, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Na hivyo mwanamke akichangamka, akifungua akili yake, wataendelea nyumbani, kwa sababu yeye anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ukiona mwanaume hana pesa, mwanaume anatia huruma. Unajua hela inazungumza. Yaani mtu ambaye hana hela hata ukimwona unajua hana. Anatia huruma, yani inaonekana usoni kwamba huyu hela hana. Mama changamka. Wamama leo wamechangamka mno, wanatafuta, lakini kibaya wakitafuta ni zao. Yaani wewe Mungu anakuona. Pesa za mumeo zako zako zako. Tumepewa usaidizi, tuwasaidie ili wainuke. Tutajifunza huko mbele. Wanaume wameumbwa kufanya mambo makubwa, wakina mama. Kamwe usimwambie mumeo chumvi hamna, sukari hamna, leo hatuna mchele. Hivyo ni vitu vidogo dogo kwao. Wanaume hawajaumbwa kufanya vitu vidogo. Wao wameumbwa kufanya mambo makubwa, vitu vidogo vya wanawake. Unasema tu amina. Mara ya mwisho umemnunulia mumeo soksi lini? Akivua soksi kama kaliwa na panya, nawe upo tu. Watu wa Mungu, sisi wanawake ni wasaidizi. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni msaidizi. Na msaidizi ndiye anayeumia, msaidizi ndiye anayefanya mambo mengi, ndiye anayebeba zege. Wakati baba ni mfalme. Kuna watu huwa wanielewi, wanasema unawapendelea mno sana wanaume. Si mimi, ni Biblia. Kesho tutaangalia jambo jingine. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kutuumba wanawake. Kila mke aliyeolewa mfundishe kuwa msaidizi mwema na bora kwa mumewe. Bariki waume zetu na watoto wetu kwa jina la Yesu, amina.